Wana wa Mungu, sisi kama mbele za Bwana tunajulikana kama jeshi. Ndiposa Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Mungu wa majeshi ni Mungu ako na jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa Mungu wa majeshi na wewe ni jeshi ama soldier. Bwana asifiwe. Lazima mwanajeshi apate kujitambua yeye ni mwanajeshi, askari ajitambue yeye ni askari. Na tukiangalia tabia za askari ni tabia za ajabu sana. Kuwe kuna vita, kuwe hakuna vita, wanavaa magwanda ya vita, na utatambua hawa ni wanajeshi. Maandiko yanatuambia sisi gwanda letu basi mvaeni Kristo. Haleluya.
Amen.
Kuvaa kijeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tusipotambua silaha ya vita, siku zote tutapigwa, siku zote tutaonewa, na siku zote tutakanyagiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametuita sisi, ametuita kama watu wasio dhaifu, kama watu walio na nguvu. Ametuita kama watu wenye kushinda vita. Mungu hajatuita kama watu wenye kushindwa. Hata Yesu hajawahi shindwa na wala haitatokea siku akashindwa. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa mwambie mtu, tambua silaha za vita. Ongeza sauti, mwambie tambua silaha za vita.
Tambua silaha za vita.
Usipotambua ile silaha ambayo imebeba ushindi kwenye maisha yako, utainukiwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utainukiwa kazini, utainukiwa kwa biashara. Tunapoongea vita, ni mambo ambayo tunakumbana nayo. Unakumbana nayo kazini, unakumbana nayo kwa biashara, unakumbana nayo katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii silaha leo naenda kukufundisha, nataka nikwambie ni silaha ya kuleta ushindi. Amen. Na ukitambua hautawahi pigana vita. Ndiposa unaona wakati Daudi alipoitambua hii silaha, jambo la kwanza Daudi anatangaza kwamba vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Vita si vyangu, vita ni vya Bwana, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli unayemtukana. Vita ni vyake, yeye ndiye Bwana wa vita. Mwambie mwenzako, Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Ongea kwa ujasiri, Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia mwanzo Mungu amekuwa Mungu wa vita. Kuwatoa wana Israeli Misri kuwapeleka nchi ya Kanaan, bado vita vilikuwa juu ya safari yao, lakini Mungu alisimama pamoja nao. Na leo nataka nikufundishe kile kinaweza fanya Mungu akupiganie. Haleluya.
Amen.
Sema kupiganiwa na Mungu.
Kupiganiwa na Mungu.
Sema tena, kupiganiwa na Mungu.
Kupiganiwa na Mungu.
Ili upiganiwe na Mungu, lazima kuna mambo lazima ayaone ndani yako. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu kama atakupigania, kama Mungu atakupigania, kama Mungu ataingilia kati, kama Mungu atamnyamazisha adui, kama Mungu atawanyamazisha walio kinyume chako, kuna kitu Mungu mpaka kione juu yako. Na leo tunataka tukione. Bwana Yesu asifiwe. Silaha za vita iko katika utumishi. Mwambie mtu, silaha za vita zimo ndani ya utumishi.
Silaha za vita zimo ndani.
Unapokuwa mtumishi, unapotumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utumishi umebeba silaha ya vita. Mungu anamwambia Musa, ingia kwa Farao, mwambie awache watu wangu waende wakanitumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Kutoka 8 mlango Kutoka 8:1 na Kutoka 9:1, maneno ni hayo Mungu ameyarejelea. Musa akaingia kwa Farao. Chap, chap. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kutoka 8:1. Bwana akamwambia
Mweke vizuri sauti mzee.
Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi.
Toa meza. Toa meza. Hapo.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie.
ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Rejelea tena, wape.
Wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 9, mlango wa 9, huo ni mlango wa 8:1. Nisome mlango wa 9:1.
Amen. Kutoka 9:1. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania
Bwana Mungu wa Waebrania yuwasema, wape watu wangu ruhusa
yuwasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie.
ili waende wanitumikie. Mwambie mtu, kuitwa kwanza na Mungu kwenye maisha yako ni utumishi. Hata kama utakwenda mbinguni, lakini kuna miaka Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie tofauti yako wewe na yule mwizi aliyekuwa pale msalabani amesulubishwa na Yesu. Akamwambia Yesu, utakapokuja nikumbuke. Yesu akamwambia, leo nitakuwa pamoja na wewe. Lakini yule mwingine akasema, wewe jiokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule alipata kuvunjwa miguu, lakini huyu wakati kabla saa 9 Yesu alipita naye. Sasa yule mtu ambaye Yesu alisema Bwana nikumbuke, utamkuta mbinguni, mbinguni ataingia. Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umepewa neema iliyozidi. Wakati ulipomtambua Kristo, kuna miaka Yesu amekupatia, miaka ya utumishi.
Amen.
Hujanielewa. Miaka ya utumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haustahili kuwa mwinjilisti mpaka ungojee pastor atangaze. Lazima kuna kitu ndani yako kinakusukuma, unaanza kuhubiri ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja ninakutanaga naye sokoni, Sofia, kila mahali.
Amen.
Yeye si pastor, yeye ni mshirika tu, lakini kila mahali anahubiri, kila mahali anatangaza, anapeleka watu kanisani kwao, pastor anapata watu. Yeye kazi yake ni kuhubiri. Utumishi si kupointiwa, utumishi unatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utumishi. Sasa Mungu anasema wape watu wangu ruhusa waende wakanitumikie. Mlango wa kwanza 8:1 alafu 9:1. Wape watu wangu ruhusa waende wafanye nini? Wanitumikie.
Tumikie.
Nisikize. Utumishi unakuondoa kuwa mtu wa kawaida. Hujanielewa. Haleluya. Mwambie mtu utumishi unaondoka kwenye ukawaida.
Utumishi unaondoka kwenye ukawaida.
Unakuwa mtu ambaye, sema unakuwa mtu ambaye Mungu anakuangalia sana na anakufuatilia sana.
Unakuwa mtu ambaye Mungu anakuangalia anakufuatilia sana.
Bwana Yesu asifiwe. Utumishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Malaki mlango wa 3:18 mstari 1. Soma Malaki 3:18. Sikia vile inasema. Inasema hivi.
Amen.
Aha.
Malaki 3:18.
Soma.
Ndipo mtakaporudi
Ndipo mtakaporudi.
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki.
Unajua, ngoja, maana neno Kupambanua. Kupambanua. Kupambanua ni kule kutofautisha. Sema ndipo mtakapotofautisha. Mungu anamaanisha ndipo mtakapotofautisha, mtakapopambanua. Soma tena dada Diana, anza.
Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Kutakuwa na tofauti kati ya mtu anatumikia Mungu na yeye asiyemtumikia. Chapie Bwana makofi mazuri kama yenye afya. Hayo makofi ni ya subchifu. Mchapie Bwana Yesu makofi yenye afya. Mungu anasema, ni Mungu anasema, ndipo mtakapopambanua kati ya wenye haki na waovu. Ndipo mtakapopambanua kati ya anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia. Asiyemtumikia Mungu, Mungu hawezi kujishughulisha na mambo yake. Yakobo anasema Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu. Si kila mtu ni watu wanaotumika. Haleluya. Ukisoma kitabu moja, Ayubu 1 mstari wa 8, unasema nini? Sikia. Ayubu, chap chap tunaenda tu haraka haraka. Ayubu 1:8, sikia vile inasema.
Ayubu 1:8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwangalia mtumishi wangu? Sema mtumishi.
Mtumishi.
Yaani, ngoja kidogo. Biblia inasema wana wa Mungu walikwenda mbele za Mungu kufanya ibada, naye shetani akawa kati yao. Maana shetani hana shida kukaa katikati ya washirika, ana shida kukaa katikati ya watumishi. Hawezi kaa katikati ya watumishi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani alikaa katikati ya, akaulizwa Shetani, wafanya nini hapo kwenye ibada? Akasema mimi nami nimetoka kuzunguka huku na huku na humu na humu, na sasa mimi nikakosa mpango, kaamua nije nisikie hawa vile wananitumbuiza. Watu ambao hawana utumishi hata kuimba kwao wanamtumbuiza, wamekuja kututumbuiza, lakini wenye utumishi inakuwa ni ibada. Sema ibada.
Ibada.
Ibada ni kitu ambacho kabla haujaambiwa piga magoti utajikuta umepiga magoti. Haujaambiwa lia, matone ya machozi yanatoka kwa worship. Kuna tofauti ya kutumbuiza na kuabudu. Haleluya.
Amen.
Kutumbuiza, watu wanatumbuiza marais, wabunge, magavana, mpaka MCA, mpaka mzee wa kijiji anatumbuizwa. Mzee wetu Mwaluma ni mzuri, kijiji chetu kina amani sana, tangu tumchague mzee Mwaluma. Haleluya! Hao wanatumbuizwa, lakini tunapofika kwa Bwana Yesu hatumtumbuizi. Tumekuja tuzame na yeye, tumekuja tuinuke na yeye, tumekuja tuungane na yeye, tumekuja tuiteremshe mbingu iwe ndani yetu. Haleluya! If you believe, shout yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoabudu tunakuja kuishukisha mbingu kwetu. Ndiposa Yesu akasema basi mkiomba salini hivi. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi?
Mbinguni.
Sasa mbingu ishuke. Mbingu ikishuka watu wanapona. Mbingu ikishuka watu wanafunguliwa. Mbingu ikishuka, haleluya, waliofungwa kwenye utasa wanapata mimba tena. Waliofungwa kwenye ukiwa wanapata uzima tena. Waliofungwa kwenye kifungo cha ufukara wanaingia kwenye utajiri wao, kwa maana mbingu imehusika. Haleluya.
Amen.
Wakati mbingu inashuka, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote mbingu inaposhuka, kuna vitu vinafunguka kwenye maisha ya watu. Ndiposa mtu anaweza kuingia kanisani na akatoka Kanisani vile alivyoingia mgonjwa na akatoka akiwa mgonjwa. Lakini kama kulikuwa na ibada, alipoingia akiwa mgonjwa, hata wakati wa ushuhuda yuwasema, "Jamani, nikicha mimi nilikuwa mgonjwa, hata nilijitia nguvu nije." Lakini baada ya maabudu yakiendelea, baada ya maabudu yakiendelea, nimesikia nimefunguliwa, nimesikia nimewekwa uhuru, nimesikia nimetakaswa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaingia akiwa na moyo mzito, amekumbana na mambo yakamkwaza, yakamuumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tulikuwa tuangalia juzi na mke wangu, dada mmoja kama miaka 12 hivi, alikuwa na worship, ana worship uzuri wa Yesu. Kanisa lilikuwa limekaa tayari, nguvu ya Mungu, wingu lilishuka katika ile worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakaanza kudondoka kwa kiti bila kuwekelewa mikono, watu wanaanguka, maushers walipata kazi ya deliverance bila kuombewa na pastor. Dada anaimba, mtu anazunguka zunguka chini, anajipiga kwa viti, anafunguliwa bila kuwekelewa mikono wala kuombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile si kutumbuiza, ile ni worship toka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika neno hili linasema Yohana 4:23 ya kwamba siku inakuja ambao watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana Mungu ni roho. Imewapasa wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Sasa tambua kitu kimoja, kuna uimbaji wa roho na kuna uimbaji wa akili. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uimbaji wa roho na uimbaji wa akili. Sasa nataka tusonge. Ujumbe wangu usiusahau, kuitambua silaha ya vita. Nimekwambia silaha ya vita iko ndani ya utumishi. Utumishi umebeba silaha. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi. Ndiposa Malaki anasema kwamba ati ndipo mtakapopambanua.
Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu.
Nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu. Kwanza hapo shikilia, wenye haki na waovu. Mtu aliyeokoka amefanyika automatic kuwa mwenye haki. Hauwezi kabisa kufananishwa na waovu. Wewe ni mtu tofauti. Unakumbuka Samsoni? Samsoni alijitambua yeye si mtu wa kawaida. Ndiposa anaambia yule mama, "Ukinifunga," yani anamweleza, "ukinifunga vifungo hivi kwa kamba mbichi, ndipo nitakuwa mtu wa kawaida." Yule mama anafunga, anasema, "Hey," Wafilisti wanakuja. Mama anamuuliza, "Mbona umenidanganya?" Yaani anasema, "Ukinifanya hivi, nitakuwa mtu wa kawaida." Maana hakuwa mtu wa kawaida, neema na nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake. Na ilikuwa ni kwamba Mungu amesema nguvu zako zitakuwa ndani ya nywele. Ndio akamwambia mamake Samsoni, akamwambia, "Utamzaa mnadhiri, na huyu mtoto wembe usipite juu ya kichwa chake, atakaa hivi." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku aliposema siri ya nguvu zake iko kwenye nywele, aliponyolewa alikuwa mtu wa kawaida. Tuko pamoja?
Amen.
Ndiposa hapa anasema, ndipo mtakapo kuwajua waovu na wenye haki, ndipo mtakapopambanua. Kupambanua ni mtenganisho, hawawezi fanana. Haleluya! Kama umeokoka, tambua hauwezi fanana na mtu ambaye hajaokoka. Na kama umeokoka, jua kanuni za wokovu, tembea katika neema, ukaone Bwana akikupigania. Haleluya! Aha. Chini yake anasema, sikia.
Ndipo mtakaporudi,
Ndipo mtakaporudi,
nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, Na kati ya yeye amtumikiaye Mungu,
Endelea. Kati ya yeye amtumikiaye Mungu Na yeye asiyemtumikia.
na yeye asiyemtumikia.
Ukimtumikia Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilia tu Mungu anasikia haraka. Ukikohoa Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliyemtumikia Mungu. Utumishi umebeba neema, umebeba kibali, umebeba kupenya. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua nami kitabu cha Danieli mlango wa 6.
Amen.
Danieli 6:18. Danieli 6:18 inasema nini? 18 to 24.
Amen.
Kisha mfalme
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa.
Ndiyo.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Huzuni.
Mstari gani? Ya 20, eh?
20.
Akamlilia kwa huzuni, eh? Mfalme,
Mfalme akanena,
sikiza maneno ya mfalme, nataka uyakoti maneno haya. Mfalme akanena,
akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai,
mtumishi wa Mungu aliye hai,
je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?"
Jina la Bwana libarikiwe. Endelea.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele.
Endelea.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Ndiyo. Sina hatia. Endelea.
Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Basi mfalme,
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Ndiyo.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Endelea. Mfalme.
Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Kabla chini. Itambue, kuitambua siri ya vita ama silaha ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli alikuwa mtumishi, alikuwa ni mtu anatumika, ni mtu. Kwa maneno mengine naweza kufananisha na neno mchungaji alilotufundisha wiki hii kuhusu aliyetambua kusimama kwenye nafasi yake. Ukijua nafasi yako, hata kuwe na upinzani, hautababaika, maana unajua nafasi yako.
Amen.
Watu wengi wanaondoka kwenye nafasi yao kwa baada ya kuwa na upinzani. Hakuna nafasi ya mtu wa Mungu aliyoitwa ikose upinzani. Mwambie mtu upinzani ndio hatua nyingine.
Upinzani ndio hatua nyingine.
Bila upinzani Mungu hataonekana.
Bila upinzani Mungu hataonekana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Danieli, maandiko yanasema hawa Danieli alikuwa ndani ya wale mawaziri watatu wakuu, na Danieli alikuwa juu yao. Na maandiko anasema ili mfalme Dario akawaweka jamaa hawa ili asipate hasara, na Danieli alikuwa mwaminifu kweli kweli. Alihakikisha ya kwamba county government haipati hasara. Alitaka risiti zote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tufanikiwe. Tukisema tunapeana, tunanunua spika, lazima baada ya mapeano spika ionekane. Tukisema tunajenga, baada ya spika, baada ya mchango ama kupeana, ujenzi uonekane. Sio watu waanze kuuliza chini kwa chini, hala, Mbona hatujengi? Mbona hatujengi? Danieli alikuwa straightforward, hakuwa mtu wa kupindapinda. Hawa jamaa wakasema, huyu jamaa ametuzuilia tusile rushwa, lazima tutafute silaha tutampiga nayo. Wakasema Danieli ni mtu anamtumikia Mungu wake daima. Umesikia Dario anasema, mtumishi wa Mungu Danieli, mtumishi wa Mungu Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima amekuponya. Dario alijua utumishi wa Danieli ndani ya Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Dario alijua utumishi wa Danieli ndani ya Mungu wake. Dario anakuja asubuhi. Dario alimpenda Danieli, alitaka kumtetea ya kwamba okay, hata kama katiba inasema, katiba inafungaga watu, hata kama katiba inasema hii BBI tuliandika inasema ndivyo inavyosema, lakini wacha nikwambie, Mungu anaweza ingia kinyume cha katiba. Mungu anaweza ingia akakutetea mahali haungetoka, mahali umekwisha kupangiwa kifo, mahali umekwisha katiwa kaule. Kama unaamini shauri ya Biblia inasema Danieli alikuwa anamtumikia Mungu. Wale jamaa wakasema, sisi ndio tuko kwa bunge na kazi ya bunge ni kutengeza sheria, tutengenezeni sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaweza kutanika wakupangie njama wakutengezee sheria ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sheria hicho tutaweka kipengele gani hapo ndani kitakachomnasa bwana? Kipengele cha kusimamisha utumishi. Hakuna kuomba. Yule bwana hawezi acha kuomba tena asubuhi saa 6 na jioni kama dawa kwa daktari. Hata wewe saa nyingine ukipewa dawa na daktari unarukisha, yeye harukishi. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Danieli amekuwa katika maombi, maandiko yanasema jamaa wakatengeza katiba, wakampelekea mfalme Dario, wakamwambia mfalme Dario, uishi milele, tumekuletea katiba. Sisi tumesema sisi sote tusiombe Mungu, maombi yako yametosha, wewe peke yako ndio na kibali cha kuomba, mtu awaye yoyote asiombe. Dario, unaonaje? Dario akaona kama ametukuzwa, akasema yes, nyinyi mnanijali, iwe hivyo. Akaweka pete ya kifalme. Maandiko yanasema akaweka muhuri, yaani muhuri kwa sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Danieli, maandiko anasema hata alipojua marufuku imeweka, alifanya kama kawaida. Kama kawa. Hakuongeza ati kwa sababu marufuku imewekwa wataniona. Kama kawaida. Asubuhi saa 6 na jioni. Mungu wa mbinguni, Mungu ishi milele. Haleluya, nitakuinua, nitakuabudu. Jamaa, sikizeni. Si Danieli huyu? Ni yeye. Wakachukua kasimu wakaenda wakamdaka. Bwana Yesu asifiwe. Wampelekea mfalme kizingiti hichi. Sikiza. Sikiza huyu jamaa. Amevunja torati. Mfalme akauliza, sauti ya nani? Si Danieli, nani tena? Maandiko yanasema mfalme alimpenda Danieli kwa sababu jamaa alileta faida katika serikali yake. Kampenda sana. Kajaribu kutaka kumtetea na kaka kwa mfalme, katiba usiende nyume. Wewe ndio ulitia pete. Wewe ndio ulitia mihuri. Na maandiko yanasema lisibadilike neno la Wamedi na Wajemi, lazima litimizwe. Mfalme akahuzunika, akasema mshanishinda, fanyeni mtakalo. Wakamshika Danieli mkuku mkuku ndani ya tundu la simba. Wa kufika simba wakaanza kupea, Simba wa Yuda ananguruma, akinguruma sote tunanywea, akinguruma sote tunainama. Danieli na akaendelea, Danieli. Wakaanza kuworship kuanzia saa 8, ikafika jioni, ikafika asubuhi. Maandiko yanasema usiku ule Dario vile alivyompenda Danieli hakupata usingizi.
Kuna mtu ukimpenda na usikie uko kwenye shida, unashindwa na usingizi, kula huli. Kula huli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nakumbuka tulikuwa na mpendwa mwingine alikuwa kwenye shida kali. Mke wangu ni shahidi. Hamu ya kula haipo, njaa haipo, nalala kitandani. Mimi ndio nilikuwa mgonjwa mara mbili. Mama ananiamsha, basi jaribu uji. Utafuta ni mgonjwa, lakini ni vitu vilivyonishika. Unganisho langu lilikuwa zito sana ndani ya mpendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ukitembea na yeye na ukikaa na yeye, akiingia kwenye shida, hata wewe unakaa ndani ya shida. Hiyo ndio ilikuwa ndani ya mfalme Dario. Alijali Danieli, usiku alikesha, alipoamka asubuhi na mapema, alfajiri kwenye saa 10:30 akaenda na nguo zinaanguka. Shimo ni kama lile pale spika. Dario akaanza kuita hapa, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako unayemtumikia daima amekuokoa. Akasikia kutoka ndani ya tundu la simba, Dario, uishi milele, sikuwa na hatia mbele zako wala mbele za Mungu. Hata Mungu ametuma malaika hapa, kuna fellowship inaendelea, makucha ya simba yamedakwa. Dario akasema, yule Mungu namtumikia, Mungu aliye hai. Ongea kwa ujasiri, Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai.
Nakwambia wapendwa, wacha nikwambie, wewe unasema umetumika sana, bado ukifunuliwa kumuhusu Mungu aliye hai utajua juhudi yako. Unasema pastor ametangaza kuna revival. Hey. Sasa waimbaji kujeni, mimi nitaenda mahali fulani, nani na wewe na wewe, wanapanga mpaka wapatikane watu watakaosimama kwenye nafasi. Haiwezekani kwenda pastor potelea mbali, atajua na mhubiri wake. Wacha nikwambie, utumishi hauko leo, pokea utumishi. Shout yeah! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema hata ujihangaisha huwezi songeza hata unywele wa kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ungemtumikia Bwana, Bwana angecover hiyo siku. Kama ungemtumikia Bwana, haleluya. Ngoja nikuoneshe vile Mungu anafanya. Unapomtumikia Mungu, kuna kitu Mungu anaanza kufanya juu ya maisha yako, ukuheshimu. Fungua Yohana 12:26. Soma soma hapo. Yohana 12:26 inasemaje? Yohana 12:26. Tuko hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Soma haraka.
Amen. Yohana 12:26.
26. Mtu akinitumikia,
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Ndiyo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Sikia. Mtu akinitumikia na anifuate. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Nataka nikuonyeshe heshima. Najua hujaelewa heshima. Fungua Yohana. Fungua Joshua mlango wa 8. Nikuonyeshe heshima ni nini. Hujaelewa heshima. Uone vitu vingi vinavyokupita kwa sababu ya kukosa kuelewa nafasi yako. Haleluya. Yoshua, acha tusome mlango wa 10. Yoshua 10.
Amen.
Tuko hapo Yoshua 10.
Amen.
Haya, nisomee kuanzia 8. Sorry. 10:8. 10:8.
Amen.
Ehe.
Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
Ehe. Endelea.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Endelea.
Basi Yoshua akawafikilia ghafula, kwani alikuwa ya kutoka Gilgali kwenda usiku kucha.
Ehe. Endelea.
Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli.
Hebu sikia, hapa ni Mungu anadili na hii vita. Bwana naye akatawanya. Endelea.
Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda.
Endelea. Endelea. Ehe. Ese. Endelea. Endelea.
Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni,
Ehe. Ndipo. Ndipo. Hebu soma vizuri hapo. Ndipo.
ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa.
Ehe. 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 Ehe.
Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Ehe. Unaona, mpaka Mungu anaingilia vita, anaamuru mawe ya barafu kutoka mbinguni, anapiga watu wanaua. Endelea sasa, sikia heshima. Heshima iko mlango wa 12. Ndipo
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli,
Ehe. Endelea. Ehe. Akasema mbele ya macho ya Israeli, anasema nini?
wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama kati ya bonde la Aiyaloni.
Wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni. Ehe. Endelea.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Ehe. Endelea. Endelea.
Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima.
Ehe. Ehe. Siku nzima, yaani ilikuwa imefika 12, alafu alipolisimamisha likafika tena kesho saa 12 asubuhi, lakini ilikuwa ni siku nzima. Ehe, endelea, sikia. Haikuweko siku,
Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake.
ehe, wala ehe, ehe.
Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu,
Rejelea tena, hata ikawa
hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli.
kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa tosha. Na kufundisha kuhusu kuitambua heshima ambayo Mungu atakuheshimu. Wakati vita vimechacha, Mungu akamheshimisha Joshua. Akamwambia Joshua, usiogope, hao watu nimewatia mikononi mwako, nenda, maana mimi niko pamoja nawe. Joshua alipopigana vita vikazidi, maadui wakaanza kukimbia, Mungu ikabidi aingilie kati, akateremsha mawe ya kuwapiga maadui. Maadui wako ukimtumikia Bwana, maadui wako wanaenda pigwa na mawe. Ukimtumikia Bwana, ukimtumikia Bwana, Bwana atawashughulikia maadui walio kinyume chako. Shauri. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Bwana, Bwana atawashughulikia.
Amen.
Mungu akateremsha mawe kutoka wapi? Mbinguni. Unajua kitu kimoja lazima ujue, ukimtumikia Mungu kikamilifu, mbingu inaanza kukusapoti.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndiposa Mungu anasema lolote utakalolifunga duniani mbingu itaitika, utakalolifungua. Joshua akasema, wewe jua simama. Ni saa ngapi? Akaambiwa ni saa 12. Asema okay, naingia saa 1, wacha tusimamishe jua, hakuna kwa usiku leo. Jua simama, mwezi simama, nyote mutii, mungojeni nipigane vita, nikimaliza nitawaamuru muendelee. Joshua akapigana vita usiku kucha, ilikuwa siku bado inakaa tu mchana kama saa 6. Joshua akapigana vita, Joshua akapigana vita, Bwana akahakikisha amemaliza maadui wote. Na maandiko yanasema Mungu akamheshimu nani?
Joshua. Hakuna siku wa kama hiyo Mungu ashawahi kusikia sauti ya binadamu.
Binadamu.
Haya. Mungu kusikia sauti ya nani? Ah, hebu ongea kwa sauti jamani.
Binadamu.
Mungu kusikia sauti ya nani?
Binadamu.
Mungu kusikia sauti ya nani?
Binadamu.
Sema mimi ni binadamu.
Mimi ni binadamu.
Sema Eliya alikuwa mwenye tabia moja na mimi, alikuwa binadamu wa kawaida sana, wa kula sima na mnyunya.
Eliya alikuwa mwenye tabia moja na mimi. Alikuwa binadamu wa kawaida sana,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba alikuwa very special.
Amen.
Ambia mtu wewe, Mungu anaweza kukufanya kuwa special zaidi.
Fanya kuwa special zaidi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu, nazungumza kuhusu kuitambua silaha ya vita iko katika utumishi. Ukimheshimu Mungu, wacha nikwambie, hii kanisa usifikiri ni ya Pastor Msangi, hii kanisa ni ya Yesu. Ukifagia unafagilia Yesu, ukiworship unamwabudu Bwana, ukifanya huduma ya maana ulegevu wako, ukijitolea kwa bidii, Bwana akiiona bidii yako atakupandisha hadi nyingine. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kazi italipwa. Unapozembea kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mama Pelisi, ile kazi unafanyaga kila siku saa 8 Saturday uko hapa, unachukua watoto unawafanyisha mazoezi. Wakati shule zimefungwa unajipeana mwezi wako mzima, hapo watoto wasiende kurandaranda mitaani, wakunywe gamu, wakaje kanisani. Unawafanya watoto wetu, sisi kama wazazi tunajivunia watoto, lakini kuna mtu amelipa gharama ya kwamba watoto wetu hata wacha nikwambie, kama watoto wako hawakujaji Sunday kwa mwalimu, wewe ndio unapata hasara, si mwalimu anapata hasara. Yeye ametoka kwa juhudi yake, atalipwa kwa nafasi yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kazi, ukiwa mama kanisa unalipwa. Wacha kulalamika, pastor aliniweka tu, hata sikuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanung'unika hata kuja uniambie pastor, hii kazi tunakufuta kazi haraka. Alafu tunauliza Bwana tupatie mwingine. Sema hivyo ndio inakaanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya kazi, si kama unamfanyia mchungaji. Fanya, maana hiyo ni agano lako kati ya wewe na Mungu wako. Dario hakuja kuuliza Danieli, Mungu wetu. Mungu wako. Ewe Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Hiyo iko katika kitabu gani? Soma hiyo. Danieli 6:18. Start 18 ama 20 hapo. Yes. 6 18 20. Sikia vile nasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaamurisha marando yanashuka kutoka heaven. Na unajua marando ya heaven vile nakaa. Yako hoti hoti, bado hajajenga, hajapigwa tindo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu kanisa.
Amen.
Sema amini kwa nguvu mpendwa.
Amen.
Haleluya. Hebu soma 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Naye
Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai."
E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Tosha hapo kwanza. Tuko pamoja?
Amen.
Dario anatambua Danieli hatumiki kinyago, ni Mungu aliye hai. Wangapi Mungu wao yuko hai? Kama Mungu wako hako hai, fanya hivi. Nakwambia, nisikize vizuri. Uko kwenye ufalme usioweza kutikiswa. Uko kwenye ufalme usioweza kutikiswa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Endelea dada.
Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika wake.
Hiyo tosha. Mungu wako unayemtumikia daima daima. Yaani Danieli king alijua wewe uko hapa, hata mdosi wako hajui kama umeokoka. Eh? Hata siku moja pastor wetu alipita tu akasema Bwana asifiwe dada. Amen. Haleluya. Mpaka nakuuliza unaitikiaje? Hizo huwa ni salamu za ile kanisa ile. Wako na kanisa naendaga ndio salamu zao. Sasa wewe unaitikia amen. Haleluya. Wacha bosi ajue umeokoka.
Amen. Amen.
Nasema wacha bosi ajue umeokoka.
Amen.
Wacha makastoma wajue umeokoka.
Amen.
Wacha watu waliokusurround wajue umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wako, yani huyu jamaa mfalme alijua vizuri, huyu jamaa ni very faithful. Huyu jamaa ni mwaminifu, ana Mungu aliye hai, anamtumikia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu aliye hai anamtumikia. Wapendwa, unalegea katika utumishi maana haujui ni ufalme gani ulionao. Nataka ujue ufalme. Waibrania 12:28. Hiyo tu, alafu tunamalizia. Huo ndio ufalme unaotutumikia. Huo ndio ufalme unaotumikia. Uko katika Waibrania 12:28. Soma, sikia. Ujue ni ufalme unaotumikia unakaaje. Yaani uone vile unapitwa na vitu vingi. Aha.
Waebrania 12:28.
28.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Anza tena dada Diana.
basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ehe. Muwe na neema. Ehe. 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 Tosha. Ambia jirani, Mungu ni fire.
Mungu ni fire.
Ufalme hauwezi tetemeshwa na ufalme mwingine wowote. Ufalme, tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Nishukuru jana mtumishi wa Mungu alikuwa anatupatia ushuhuda yule mama alikuwa anaonewa na yule mzee. Akamwambia, wewe mzee, tutaonana Mungu wako, Mungu na wako. Tutaona nani mchawi. Haleluya.
Amen.
Alikuja yule Malunjwe. Malunjwe akaja akamcheki mzee. Mzee akimshtua, haepi. Ni kama vile wale wanacheza kitu. Malunjwe ana Haleluya.
Amen.
Malunju ndio huyo akaepa, akaingia kwa suruali, akaingia ndani na akaanza kubanzia, anamsikia anapanda, akaamua atoe. Na akatoa tena gudhia, akatoa na kashati, akabaki. Akaita mama fulani njoo. Mama akija yukuta uchi, anamuuliza mimi na wewe nani anaroga? Ni jamaa. Sio uko uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambavyo ukitambua ufalme tunaotumikia ni ufalme hauwezi ukatetemeshwa.
Amen.
Mwambie mtu acha kutetemeka.
Wacha kutetemeka.
Aliyekuita ni mwaminifu.
Aliyekuita ni mwaminifu.
Yeye ni mtetezi.
Yeye ni mtetezi.
Atakutetea. Hata kama wameshikana watatawanywa.
Atakutetea.
Maandiko yanasema wakati Joshua alikwenda, Bwana aliwatawanya. Hawakuweza kitu kuwa kitu kimoja. Joshua alipowapiga, walipokimbia mbele, Bwana akaambia malaika, fungueni mbingu, fungueni, fungueni mbingu. Mawe yakaanguka yakawabonda. Maandiko yanasema Mungu aliyewaua walikuwa wengi kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tujitoleeni kikamilifu katika utumishi. Kuna vita hatutahitaji kupigana. Kuna vita hatutahitaji kupigana. Wacha kuyaangalia mambo yaliyokuzunguka. Ningekuwa naangalia mambo yaliyonizunguka, singekuwa na ujasiri wa kuhubiri. Maana ningekuwa saa zote nina uso unaotaka kuhurumiwa na kila mtu. Kuna watu wanataka kuishi na staili hiyo. Yaani unakaa ni kama mjane na si mjane, uko na baba, uko na wazee, uko na mzee, uko na watoto, lakini umejizoeshea tabia ya kuhurumiwa, hurumiwa, hurumiwa.
Ambia mtu ondoka kwenye kuhurumiwa.
Ondoka kwenye kuhurumiwa.
Ukihurumiwa na wanadamu unamnyima Mungu nafasi ya kukuhurumia. Haleluya. Ukihurumiwa na wanadamu unamnyima Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie Mungu nafasi. Wazungu wanasema nini? Eh? Si ungekuwa tuambia dada. Yaani umpatie Mungu nafasi. Give space God. Hallelujah.
Give God a chance.
Hizo zote na space anapita. Haleluya.
Amen.
Anataka kupass. Mpatie chance. Wacha kumfungia Mungu. Wakati akija na kukuta wewe hauna time na yeye, uko very busy. Anapita anatafuta aliye na time. Ndiposa watu wakaimba wimbo, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana unapozuru wengi, naomba yaani akizuru, unapozuru wengine, mimi usinipite.
Nipite.
Mungu anapozuru wengine usikubali kupitwa. Unaweza pitwa wakati haungestahili kupitwa. Unaweza pitwa wakati kumbe revival kama hii Mungu akaleta mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Jedra akaja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, mimi huyu mchungaji sijawahi kumsikia popote akihubiri, sijawahi. Wala sijui, tulionana juzi kwa macho mara ya kwanza. Hakuna wakati tumeonana popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Kalama tu aliniambia, kuna mchungaji anahubiri kama wewe. Ni kama wewe. Nikamwambia mlete. Na ngoja nipatie hichi kipaza nyinyi ambao mko. Mtasema ni Msangi huyo anahubiri bado. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Na ukweli sijui kama Mungu atamuongoza avipenye penye kama jana alitufundisha zuri, lakini sasa mimi huwa namwachia Roho Mtakatifu. Pengine leo kuna kitu kizuri zaidi, sije tukakificha na cha jana. Cha jana tulikisikia, si ndio? Yule hapo hapo lake halimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefundisha vitu vya akatupatia siri za vile wachawi wanachukua udongo wako, wanaenda wanauzungumzia na wanakuja wanasema, kwa huu udongo tunataka apate kansa. Baada umevuna chakula kwenye shamba lako ukila, baada ya miezi 6 tayari unaanza kusikia tumbo linaleta shida. Baadaye ukienda ukifanyiwa machunguzi unaambiwa uko na kansa, unashindwa imetoka wapi? Ya kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mama sijawahi kumuona kwa macho yangu, akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi niko na shida, sijapata mtoto, nilipata mtoto zamani, alafu nilipokuja kuona sijapata mtoto, na hivi sasa nakaa miaka nasimangwa. Pastor, tukiwa kwa simu namwambia naona watoto wako ni wengi. Maandiko yanasema aliyetasa watoto wake walioachwa ni wengi.
Ni wengi.
Naambia wako ni wengi. Anaambia kweli nimesikia habari zako, ambia acha kusikia, njoo ukutane na Yesu. Nije lini? Nikamwambia kuja Friday, tuko na revival. Baada ya revival nitakuombea. Sikuwa nimemjua wala kumuona. Kumbe akija, hata nikiongea na batisha, hata sijui kama sasa amekuja ama hajakuja, mimi sijui. Maana sijamshika sura yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati alikuja hapa, Mungu ananionyesha yuko kwenye chumba kilicho na giza na watoto ni wengi wamefungwa pale ndani, watoto wake. Tulipomfanyia deliverance, akaamka anasema nilikuwa kwenye chumba kina giza na watoto wamejaa. Nikamwambia hao ni wale watoto wako, tayari unaenda kupata watoto kwa mpigo. Na nilisahau kumwambia aniambie ni idadi ya watoto wangapi anataka, maana anaweza kapata kama wale walio kwenye chumba walikuwa wengi. Kwa hivyo tunastahili tuweke speed governor katika uzazi wake. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ni shahidi. Kuna mama alikuwa anakaa hapo nyuma kwetu, alikuwa Mkisii pale Sofia. Huyo mama alikuwa akipata mimba zinatoka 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 zikatoka mimba 6. Akaja kwangu akaniambia nimesikia ukihubiri. Bwanake ndio amemleta. Ambia kuna pastor anahubiri nikimsikia. Akamleta. Akaniambia mke wangu pata mimba hazitoki. Nikamwambia sasa hivi kuna mimba ya.
Kwa hivyo tufunge kufuli isitoke. Nikamwambia baba nimefunga, ukifunga duniani mbingu imefunga. Tushafunga tu. Akaenda. Alipokwenda mimba haikutoka, ikafika miezi 9, ikafika mwezi wa 10, ikafika 11, 12, wakaniambia pastor, tunapeleka mama akafanyia operation. Nikamwambia kwa nini, shida nini? Miezi imepita, sasa ni miezi 12. Roho Mtakatifu akaniambia ulifunga, lazima ufungue. Nikamwambia kamlete nije nifungue. Walipokwenda nikasema afunguliwe. Walipotoka tu saa hiyo kanisani saa 6, saa 7 Mungu amejifungua, mama amejifungua mtoto akijua mwenye afya. Unaona mamlaka tulio nayo? Unaona kazi tulizo nazo? Si pastor pekee, hata wewe waweza kuzifanya. Jitolee katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mama walifurahi na mzee wake, yaani walikuja wanataka kunibeba juu kwa juu. Kaambia mniezi mimi kibonge, tulie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushuhuda mwingine ni wa ndugu tuliofanyia deliverance hapa kwa hii kona na mke wake. Ndugu akaanguka, mama akaanguka, nikawafungua wakwenda, mzee mama akashika mimba. Baada ya kupata mimba, wakati anazaa akazaa mtoto, akaambiwa bado kuna mwingine. Mzee akashtuka, akatoka nje, hata hakusikiza madaktari, akaja nipiga simu, pastor, pastor, vile ulisema ndio imefanyika. Nauliza nini? Nilisema nini? Kwanza wewe nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ziko ushuhuda wana wa Mungu tunazikalia. Yako matendo makuu ya Mungu. Siri iko katika utumishi. Tumikie Mungu.
Amen.
Tumikie Mungu. Simama kwa miguu yako.